Mradi wa kukomesha ajira hatarishi kwa watoto awamu ya kwanza umefanikiwa baada ya watoto 12,036 kutolewa katika ajira hatarishi na kurudishwa shuleni. Baadhi ya watoto waliokuwa wameajiriwa maeneo ya machimbo wamesema kuwa walikuwa wananyanyasika hasa kwa kutopewa ujira stahiki.
Nilivyoenda machimboni na changamoto nilizokutana nazo ni kama kudhulumiwa unapofanya kazi, alafu madhara yaliyoko, zile kelele za magarasha zinaweza zikasababisha ukaathirika kimwili. Mfano, unaweza ukaacha kusikia vizuri, na madhara ya mercury yanaweza kusababisha ugonjwa wa kusahausahau.
Katika awamu ya pili ya mradi huu utafanya kazi katika wilaya ya Chato, Nyang'hwale na Geita na unategemea kuwafikia wananchi 429,123. Kati yao wasichana ni 121,757 na wavulana 121,992 chini ya miaka 18.
Jikita katika kuanzisha na kuimarisha mfumo wa ulinzi na usalama wa mtoto katika ngazi ya familia mpaka mkoa.
Inahitajika kuimarisha idara ya ukaguzi wa kazi ambao ndio wanajua sheria za kazi ili waweze kusimamia. Kwa hiyo usimamizi ukilega, hawa watoto wanakuwa wanaajiriwa.
Mradi huu pia utaangazia namna kuboresha shughuli za kuziingizia vipato jamii maskini ambao watoto wao wengi wanajihusisha na ajira hatarishi.
Wananchi wa kawaida, viongozi wa Chato na viongozi wa mkoa wa Geita kwa ujumla, mtuunge mkono ili mradi huu unapomalizika katika wilaya hii ya Chato, basi matokeo yaonekane.
Sisi wachimbaji wadogo tuko pamoja na Plan International, tuko pamoja na taifa kuweza kuhakikisha tunalinda haki za watoto, tunaondoa ajira hatarishi.
Jamii imetakiwa kuona umuhimu wa elimu kwa watoto.
Mtoto akipelekwa shule leo hii, kesho atakuwa mtaalamu katika nyanja mojawapo kwenye soko la pana la ajira, zikiwemo zile za kiuchumi na utaalamu wa madini, badala ya kuwa kibarua wa kuchimba, kuchekecha na nyinginezo zinazofanana na hizo.
Shirika la Plan limefungua ofisi katika wilaya ya Chato ikiwa ni sehemu ya kuzifikia jamii.